Naam, nipo na Ibrahim Ambokile. Tunayo mengi kimichezo kuzungumza hapa. Habari yako mwana michezo, habari yako mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa PMTV. Mimi naitwa Kaina, nipo na Petro Mzigu nyuma ya kamera. Leo tunayo mengi ya kuzungumza na chuma cha Mjerumani, lakini kuambia PMBet ndio mchongo wa mjini. Kisha kama unajisajili kama bado, lakini cheza zaidi ili uweze kujiwekea nafasi nzuri ya kushinda pesa na ndinga ambazo zinaendelea kutoka huko kupitia pmbet.co.tz. Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani.
Kwanza nashukuru Mungu niko vizuri, sio kwa upande wako.
Mimi mwenyewe alhamdulillah, Ijumaa leo.
Ijumaa karimu. Shukran.
Shukrani.
Yes.
Biriani wapi?
Ngoja tumalize kazi.
Lipo?
Unataka nikualike?
Lipo.
Limeisha sana hilo.
Ah, sema hapa lipo kwanza.
Biriani ilipo, wala hakuna shida. Ondoa shaka.
Baada ya kula.
Baada ya kula tutajua ni cha kufanya. Sio mimi na wewe tena. Ni mapacha namna hii.
Sio fanani.
Na tunaelewana. Mpaka ninapata mabifu kazini.
Ah, wapi? Mimi biriani yako sitaki. Bifu gani?
Si mimi na wewe?
Mabifu kazini wapi?
Muulize mzee wa Toronto.
Sawa bwana. Ambokile, turudi kwenye michezo. Mambo ni mengi kweli kweli. Kwanza viwalo tukisema hivyo ama jezi zimetambulishwa rasmi. Imekuwa ni wiki ya heka heka, ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa pande zote mbili. Young Africa wametambulisha uzi wao, lakini Simba naye tumemwona jana ametambulisha uzi wake. Nadhani umeziona vizuri.
Ni kweli jezi ya Simba haina utofauti na ile ambayo imetolewa awali. Kwa ni kama kilichofanywa pale, toa kiraka hiki weka kiraka cha tangazo lingine.
Yaani kwamba
Kwa sababu main sponsor katolewa, amewekwa sponsor mwingine katika mashindano ya kimataifa. Licha ya kuwa msimu huu CAF wameboresha, makampuni ya betting yanakuwepo hata hatua ya makundi.
ndio.
Kipindi cha nyuma ilikuwepo halipo hilo jambo. Ndio maana tukaona visit na mambo mengine. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Simba sijaona jambo jipya kwa sababu jezi ni ile ile.
Yaani hujaona utofauti wowote ambao wameufanya kwenye jezi yao waliotambulisha?
Yaani sijaona jambo jipya kwa maana kwamba pengine imekuja jezi ambayo imedesigniwa kitofauti tofauti na ile ambayo iliyotolewa, isipokuwa imewekwa kiraka cha tangazo lingine. Yaani ile ni pancha ya tangazo.
Mimi kuna kauli yako nimeiona umeiandika, umesema kwamba usitukane mamba kabla hujavuka mto. Jezi ya Yanga Afrika bado ni kali. Hii kauli ulikuwa unamaanisha nini? Yaani usitukane mamba kwanza kabla hujavuka mto.
Wakati jezi ya Yanga imetambulishwa, mengi yalikuwa yanazungumzwa kila mmoja kwa utashi wake. Kwa maana ya kwamba ni mbovu, kimekwenda kimerudi. Kwa hiyo siweze kumpangia mtu kitu, lakini ukiangalia upande wa pili, wao walikuwa wanaongoza kusema kwamba jezi ya Young Africans ni mbovu upande wa pili. Sasa matarajio yalikuwa ni kwamba pengine hatua hii ya makundi kama ilivyokuwa ni utaratibu, ni kwamba Simba watakuja na jezi ya ligi ya mabingwa hatua ya makundi nyingine tofauti na ile ya ligi kuu. Licha kuwa imezalishwa siasa nyingine eti Diadora atwaga moja, acheni uhuni nyie.
Wanasema hivyo timu kubwa nyingi, kampuni ambayo inafanyaga hivyo ni taratibu zao.
Sikiliza wewe, sikiliza. Sikiliza. Tuache uchochoro wa mambo ya kihuni. Wewe umekwama, umekwama. Unaelewa vizuri? Wewe umekwama, umekwama tu. Hii ni siasa ambayo inakuja. Licha kuwa mimi sio muumini sana kujadili jezi, lakini hawa watu ndio wanaonifanya mimi niingie katika hili jambo.
Ndio. Kwa nini?
Sasa mwe wavumilivu nikitoa maoni yangu.
Ndio.
Wanaipata vizuri? Kwa sababu mimi sijaona ubaya wa jezi ya timu aina yoyote. Ila matarajio yangu yalikuwa ni kwamba Simba watakuja na jezi ambayo imedesigniwa tofauti na ya ligi kuu. Unaelewa vizuri? Na ndio maana hata wenzetu kinachokuwa kinabadilika tu ni mashindano husika.
Ndio.
Ni kama vile ambavyo namna ambavyo ilivyo kwa sasa. Uwezo ukaenda michuano ya ligi ya mabingwa alafu begani kuna NBC. Kuna CAF Champions League au Confederation. Ni kitu cha kawaida duniani kukiona.
Ndio.
Lakini kwangu nilitumai kuona kwamba kuna mabadiliko ya jezi tofauti. Sasa imeingia siasa asubuhi au usiku. Unajua Diadora kishatoa ametoa. Wache uhuni, sikiliza amekwama. Hivi hivi tumeambiwa basi litakuja mapema hapa. Kiko wapi?
Iriza.
Tumeweza kudanganywa, mwanzoni mwa Novemba. Leo tarehe ngapi? Mwezi unaisha huu.
Ilikuwa Oktoba kwanza.
Sikiliza. Mimi ninachopenda kushauri wa Tanzania, tuna mambo mengi sana ya kuyajadili positive kuliko haya mambo ya jezi. Unaelewa vizuri? Tuna mambo mengi sana ya kujadili. Au tunatoa mpira wetu hapa ulipo na kwenda mbele zaidi. Na ndio maana mambo ya msingi tunayaacha, tunakwenda kwenye mambo ya kipuuzi. Leo tuna issue ya tuzo hapa, ligi yetu imenyanyuka. Au tunajadili ligi yetu kuwa bora kwa sasa, kwa tuzo yetu kupatikana kwa mchezaji ambaye ni mzawa, sio raia kutoka nje. Hatuangalii hayo mambo.
Lakini mjadala wa sasa hivi ni kwamba kama ulivyosema wewe, watu wengi sana walitegemea utofauti, lakini umezungumzia hapo, si Simba wa kwanza, tuna Al Ahly wamekuwa wakifanya hivi, Wydad walikuwa wakifanya hivi. Nazungumzia timu ambazo zipo bara la Afrika. Pengine sio ajabu kwao Simba nao pia kuleta utofauti wao huu.
Kuna vitu vingine vya utamaduni tunasema, lakini ndani yake vina weakness kubwa. Ahly hata kama wanazindua jezi, wewe ushaisikia mabishano ya Zamalek na Ahly kuhusiana na jezi? Hakuna. Fuatilia kama mwandishi. Huji kuyaona hayo Orlando na Mamelodi, huji kuyaona. Lakini kwetu sisi ni kama ni utamaduni ambao tumeujenga wa kutojenga mambo ya msingi. Unaelewa vizuri? Ndio maana nikasema usitukane mamba kabla hujavuka mto, kwa sababu nilijua hawa watakuja nayo tofauti ya zile walizokuwa nazo. Sasa ni yale yale. Kwa sababu yuko hivi, mimi kwangu kwa Yanga kutoa jezi nyingine ni kuangalia fursa ya wateja wao wanataka nini. Ni kama vile ambavyo Afrika Mashariki au Afrika, Wachina wamechukua soko kubwa sana kuliko Wamarekani. Kwa nini? Wanaangalia mahitaji yetu sisi. Je, kitu quality au ni quantity? Kwa hiyo angalia Waafrika wao uwezo wao ukoje na waletea hiki. Na mpaka dakika hii ukiangalia timu pekee ambayo inaongoza kwa mauzo tangu mwaka hii miaka 4 mfululizo ni Young Africans. Kwa hiyo katika kulifanya hili, hii ni kwa takwimu sasa, ushabiki. Hili katika kulifanya mimi naona ni jambo la kawaida. Kama wangetoa asingetoa, licha kuwa ndio nasema mimi sijikiti sana kwenye issue nzima ya jezi. Tuna mambo mengi ya kuyachakata.
Lakini kiufupi kwako, ya Simba na Yanga, ipi unaondoka nayo sasa?
Sasa iko hivi, Yanga ana jezi ya ligi ya mabingwa, Simba ana jezi ya ligi kuu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kwangu mimi, kwa sababu ningeona utofauti ambao umedesign vingine, ningekuwa na issue ya kujaji. Lakini mpaka hivi sasa kwa sababu ni timu moja ambayo imetoa jezi ya ligi ya mabingwa, basi inabaki kuwa Yanga. Kwa sababu Simba hajata jezi mpya, ni ile ile. Sawa, wameweka tu kiraka cha mdhamini mwingine kimataifa, huku wenzao mdhamini yule ni yule yule, lakini ni jezi ambayo ina muonekano tofauti na mechi za ligi kuu.
Sawa, turejee kwenye michuano ya CAF. Tunaona maandalizi yamekuwa makubwa zaidi kwa timu zote. Young Africa tayari wapo pale visiwani Zanzibar wakijiandaa na mchezo wao dhidi ya FAR Rabat, lakini mnyama Simba naye weekend hii anacho kipute chake dhidi ya mgeni wake. Kwanza tukianzia kule visiwani Zanzibar, Ambokile, wasiwasi umekuwa mkubwa kwa wananchi ya kwamba pengine ukaenda kwa mchezo mgumu zaidi kutokana na wale wapinzani ambao wapo nao katika kundi. Wewe unaamini hili?
Kwanza kwangu ni kwamba timu zetu zote zina mechi ngumu sana.
Yaani zote kwenye makundi yao.
Zote. Zote zina mechi ngumu sana, kwa sababu kwanza watu wanataka kutembelea historia kwamba kuna wakati Simba ilikuwa kwenye kundi gumu ikatoboa, si ndio? Ikaenda hatua ya robo finali, akawa top.
Na akawa top.
Lakini kwangu kuwa top sio mafanikio kwangu. Yes. Yaani kuongoza kundi afu hujachukua ubingwa.
Kuongoza kundi mbele ya Al Ahly.
Sawa. Al Ahly kwa nini kachukua ubingwa hujachukua? Wewe umeshia robo zake kaenda finali kabeba ndoo. Nani mwenye mafanikio?
Aliochukua ubingwa.
Sasa kumbe nini? Mbona ni simple sana. Kwangu mimi timu zote zina mechi ngumu. Kwenye issue ya Yanga ambayo umenioji, ugumu wa kundi la Yanga ambao watu wengi wanausemea, cha kwanza, kundi la Yanga inaonekana gumu. Sawa? Kwa sababu ya uwepo wa Yanga. Kwa sababu ya uwepo wa Ahly ambayo ni bingwa mara nyingi kuliko timu yoyote ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ni kweli.
Kwa sababu Ahly hakuna timu ambayo Tanzania hii inatamani kukutana nayo.
Hata hao Simba ambao wanasema tayari wameshawazoea.
Ndio walisema umemzoeaje? Umemzoea umechukua ubingwa mbele yake?
Yaani kwamba washawahi kupita dhidi yake.
Sikiliza. Yaani umemzoeaje?
Amekutana naye mara nyingi zaidi ya Yanga.
Sawa, baada ya hapo umepata nini? Hujapata kitu. Si ndio? Umepata ushindi ambao haujakusaidia, hujasonga mbele. Hujamzoea mtu. Mimi ndio ni mtu pekee ambaye nalaani vikali kusema Simba imezoea Afrika, yani Simba Afrika na pamudu. We ni muhuni katika mpira wetu.
Ambaye ni giant.
Nisikilize, Simba sio giant Afrika.
Haya.
Yes. Simba sio giant Afrika.
Kutokea kwenye Tanzania hapa hawezi kusema pengine labda
Ugiant, nisikilize. Ugiant Afrika ni kuchukua kikombe. Tunakoelekea, kama Piramidi itafanikiwa kuchukua ubingwa tena, sawa, ni fundisho tosha kwa timu nyingine. Kwa nini? Pyramid imekuja juzi tu hapa, si ndio?
ndio.
Leo ukichukua Simba na Pyramid, timu ipi giant?
Au timu ipi ambayo ina mafanikio?
Lakini renki inajieleza pale
Jibu swali. Nisikilize. Kuwa na rank, si tumewafunga Kuwait, wametufunga sisi.
Tanzania.
Tanzania, Kuwait na Tanzania, rank inasemaje? Wewe umemfunga Ahali, Ahali na Simba, ipi giant?
Ahli.
Sasa ugiant ni wa mafanikio. Tumekalilishwa kudumazwa.
Kwa hiyo yale maneno anayosema kwamba pengine yeye angewekwa kwenye ile kundi wala isingekuwa na stress kubwa zaidi kwa lile alipo Yanga sasa hivi.
Kwenye kundi gani? Sio kweli. Mimi naamini Simba ipo kundi gumu vile vile.
Simba na Young Africa, wewe kwako yupi ambaye ana kipute kizito zaidi?
Kote kugumu.
Kote kugumu.
Kote kugumu. Yaani ukiniambia ugiant kwenye renki, wewe ni muhuni katika mpira. Ugiant ni mafanikio. Unanipata ninachosema? Ugiant ni mafanikio. Ndio maana hata top 3, si ndio? Katika ile nominees ya CAF, kilichobaki pale juu ni nini?
Kwenye timu bora.
Kilibaki nini pale juu?
Ila waliingia lakini.
Kuingia sio mara kwanza, tushaingiza timu mara nyingi. Yaani ugiant ni mafanikio. Simba na Yanga ni majiant Tanzania kwa sababu ya mafanikio. Tuseme Tukuyu Stars au Coast kwamba ya muda mrefu? Hapana. Mafanikio ndio ugiant wenyewe. Ugiant ni mtu mwenye uwezo na kutimiza lengo. Sio kuwa na renki, haiwezekani.
Kwa hiyo licha ya makundi yote kuwa magumu, yupi ambaye unampa asilimia kubwa zaidi kunamuona hatua ya robo finali pengine kwa namna unavyowatazama?
Mimi kwangu bado nachelewa kusema kwamba timu fulani inakwenda robo kulingana na timu ambayo inakwenda kukutana nazo. Sawa. Esperance kwenye kundi la Simba, Petro de Luanda kama mabingwa wa Angola, Malien, naona kabisa kwamba mimi kwangu niweke akiba ya maneno, sitaki kuipuuza timu yoyote ya Tanzania.
Simba.
Lakini timu zote zina wakati mgumu, zinapaswa kupambana. Kwangu mimi siwezi kusema Simba robo finali, Yanga si inaishia hapa, Simba si Yanga na robo finali.
Wengine wananyoosha wanasema Yanga pengine safari yao ndio inaenda kuishia hapa.
Pengine ni waganga. Kuna mmoja alisema hivyo, Yanga inaishia hapa ikaenda finali. Umeumbuka nchi nzima. Nini maana yake?
Okay.
Unakuja kuanza kuomba radhi. Maana yake capacity yako ya kufikiri jambo la baadaye huna.
Hivi
Unasema Yanga shughuli yake imeishia hapa, watu wakaenda mpaka finali. Ndio uchambuzi huo.
Ambokile, wewe unachokiona kwa Young Africa, kipi ambacho unakiona pengine kinafanya watu kiwache na maswali? Ni wachezaji kutokuwa kwenye ubora wao pengine, ama ni benchi la ufundi bado halijakaa sawa?
Cha kwanza ni kuifananisha Yanga ile na Yanga hii.
Maanisha Yanga kwa Yanga.
Yanga hawaifananishi na Simba. Wanaifananisha Yanga na Yanga.
Kwa licha ubovu wao Yanga pia wanaosemea bado ni bora dhidi ya Simba.
Tunaposema Yanga mbovu au wanaosema Yanga mbovu, maana yake naburuza mkia kwa ligi kuu. Unaelewa vizuri? Yaani ubovu wa Yanga kwenye eneo gani? Je, imefungwa mechi zote za ligi kuu? Maana yake hakuna mbovu ambaye yupo hatua ya makundi. Yanga haijapigiwa kura za ndio kuingia hatua ya makundi. Simba haijapigiwa kura za ndio kuingia hatua ya makundi. Zote zimekuwa bora, ndio maana zimeingia hatua ile. Sasa kila mmoja na uwezo wake wa kufikiri. Siwezi nikasema Simba mbovu, iko hatua ya makundi. Yanga mbovu, ubovu wake ni upi? Haya, na Yanga unafanya na Simba au na timu ipi?
Yanga na Yanga.
So umeona majibu unayoyapata? Kwa mimi siwezi kusema Yanga mbovu akivipi?
Haiwezi kufanishwa Yanga ubovu wake na Simba sasa hivi.
Akivipi sasa? Watu
Kwamba wanaiona Simba ni bora kuliko Young Africa.
ubora Simba upo eneo gani?
Wewe uione Simba.
Mimi naona timu zote ziko nomo. Kwa sababu katika mechi za ligi kuu Simba imeruhusu goli moja, Yanga imeruhusu goli moja. Licha kwa tofauti ni ya mechi moja.
Bado wote na mechi tatu.
Tukisema Yanga mbovu pengine tuilinganishe na Tabora United TRA.
Yaani viwango yani vya uchezaji.
Sasa uwezo ukawa na kiwango kizuri alafu sipate matokeo mazuri. Maana mwenye kiwango kizuri anapata matokeo mazuri. Mwenye kiwango kibovu hapati matokeo ambayo ni chanya. Si ndio? Sasa mimi kidogo inanipa wakati mgumu. Leo niseme Simba mbovu iko nafasi ya pili na mchezo mmoja mkononi. Unaelewa vizuri? Ubovu wa Simba uko wapi? Lakini kikubwa ni kwamba timu zetu zote, mimi maoni yangu, zinapaswa kurekebisha makosa ambayo wanayo. Kosa la kwanza ni kuruhusu wapinzani kufika kwenye eneo lao kwa usahihi mkubwa sana. Si kwa Yanga, si kwa Simba, sio kwa Singida.
Tatizo wanalo wote.
Wote wanalo, kwa maana ya kwamba wanashindwa kuwa na umakini wa kujilinda. Lakini changamoto kubwa nyingine, wanashindwa kuwa na umakini wa kutumia nafasi.
Dube anakosa magoli, Soa anakosa magoli, si Mkambala anakosa magoli, si Mkwala anakosa magoli.
Wala.
Hivyo sasa unakuja kuona hii hatua ya makundi ni hatua ambayo inatupa intensity kubwa kwa timu zetu. Wakifanya mistake, mimi ninachokiona hatua hii ya makundi kuna big surprise kubwa sana. Nitakuja kuisema.
Yaani kivipi? Asotegemewa anaweza akamaliza hapo.
Wewe elewa. Anayeonea leo wa kawaida, kwa mimi ninachokiona kuna big surprise. Nakwambia mtakuja kuficha sura zenu hapa. Nakuelekeza kwa kweli. Yaani mimi kwangu napenda kuheshimu kila timu. Lakini ninachokiona
Kwa mwenendo huu.
bado timu zetu za makosa yanayofanana zote. Zote. Yaani kipimo cha ligi yetu sisi, si ndio? Bado kinashindwa kutanabaisha kwamba ligi ya mabingwa, yaani intensity ya JKT ni sawa na Petro de Luanda, sio kweli. Intensity ya KMC sawa na FAR Rabat, sio kweli. Lakini nawaambia tu wapinzani ambao wanakwenda kukutana nao ni wapinzani ambao wamechangamka, wana intensity hali ya juu, tofauti na ligi yetu ya mwili wa bouncer. Kwa kikubwa wanapaswa kupambana zaidi kwangu mimi, lakini yes.
Sawa bwana, Ambokile tumalize na ili Clement Mzize amenyanyua tena bendera ya Tanzania kwa mara yake ya kwanza, amepata tuzo ya goli bora la msimu katika michuano ya CAF. Kwanza una lipi la kuzungumza? Alistahili na namna ambavyo ulikuwa unatazama?
Licha ya Watanzania wengi baada ya kutoka nominees, sisi tuna utani wetu wa jadi sometimes wa hovyo. Wakati imetoka nominees goli lake, kila mmoja alizungumza la kwake kwamba hawezi kufanikiwa, kimekwenda kimerudi.
Ameweka tu
Na haya mambo yalitokea hata kipindi cha Pape Ousmane Sakho. Wakati yuko nominees, Watanzania wengi wakawa kukashifu kimekwenda kimerudi. Ni utani wa jadi ambao uko negative sana. Lakini mwisho wa siku leo utofauti wa tuzo hii na ya Sakho ni uraia. Unaelewa?
kwamba Mtanzania
Uraia tofauti, raia wa Senegal na wa Tanzania. Leo hii Clement Mzize anachukua tuzo hii, Mangungu anashangilia kama Mtanzania.
wewe bwana,
Ndio uhalisia.
hata kama yule ni Yanga lakini wewe kuna
Yaani hii ni ya Watanzania. PMTV mnatamba kwa sababu na nyinyi ni Watanzania. Clement Mzize amewaheshimisha. Clement Mzize ameheshimisha taifa la Tanzania. Kwangu mimi, kwa sababu cha kwanza ni mzawa, ametuletea tuzo. Na ndio maana leo hii ni ngumu kwenda kuiona tuzo ya Pape Ousmane Sakho iko ofisini kwa Simba au iko ofisini kwa, amini, kwa Sakho Tanzania. Sakho yuko kwao huko. Lakini leo ukienda Clement nataka nione tuzo, naiona. Kwa nini? Iko nyumbani kwetu. Leo hii magoli anajisifia kwa sababu ya Clement Mzize, kwa sababu yule ni Mtanzania mwenzie. Utofauti kabila tu. Lakini sote ni Watanzania. Clement amedeserve kuchukua tuzo hii, na hii ni heshima la taifa lote la Tanzania. Ameshindanishwa katika yale magoli na watu sahihi. Hakuna mtu ambaye afahamu ubora wa wale watu ambao wameshindanishwa nao kwenye ile goli, lakini goli lake limeonekana kuwa bora zaidi, na sio kwa kupendelewa. Ukweli usiopingika, bonge moja la goli. Mimi nampongeza kwa sababu ameiheshimisha Simba, ameheshimisha Yanga, ameheshimisha KMC, timu zote, Watanzania wote leo hii wakirudi nyumbani kwao, sasa Clement katuwakilisha. Akitoka kwenye kamera hivi Clement hamna kitu. Sasa ni unafiki. Na nimesikitika kuona leo hii vilabu vinashindwa kupongeza jambo la msingi kama lile.
utegemea Simba mpongeze Clement.
Yes, yes. Nitamani kuona kwamba watu wa mpira, na hii inanipa mashaka, kumbe tuna viongozi ambao sio wa mpira bwana. Mambo ya kimpira tusapoti, kumbe hatuoni hili ni jambo jema, hili ni jambo baya. Na kukumbusha, wakati Hersi anakuwa mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika siku za mwanzoni, si ndio? Kashfa zikawa nyingi sana. Ilipokuja mabadiliko ya uwanja, hawa wakasema Hersi anatuangalia sisi tunateseka, wakati ulishindwa kutambua yule ni mwenyekiti wako, kwa sababu leo hii Tanzania Hersi ni bosi wa Mangungu, Hersi ni bosi, si ndio, wa Idrisa Nasoro. Huo ndio ukweli. Leo Hersi anao uwezo sasa, nataka kikao cha timu zote, Mangungu anapaswa kuripoti. Uongo kweli? Maana yake yule ndio bosi wao. Hersi ana uwezo kwenda Cairo kusema na kikao na timu zote Cairo, wanamsikiza bosi kaja mjini, mpeleke mwenyekiti wako.
Bwana, mimi namaliza na hili Ambokile kiufundi, lakini namna ambavyo goli lilipatikana tumeona namna ambavyo akili, weledi na uwezo wa mchezaji binafsi Clement aliuonesha.
Wacheka nini?
Pengine ile namna ya vile inaleta funzo gani kwa washambuliaji waliopo sasa safari hii ambao wanacheza nao kwenye timu moja Young Africa, lakini na wale ambao wanashiriki kwenye ligi moja ambao wanacheza ya Tanzania, unamfananishaje na washambuliaji ambao waliopo?
Of course kwanza imeleta chachu hasa kwa wachezaji wazawa kwamba kumbe inawezekana na dunia ya leo iko kiganjani, unaonekana. Wewe tu fanya kweli. Kama kweli umeajiriwa kwenye klabu yote ambayo inashiriki michuano mikubwa kama hii, inawezekana ima ni Mtanzania au ni wa kigeni kufanya jambo la msingi. Kwa hiyo kwangu mimi Clement amekwenda kuchochea wachezaji wenzake kwamba inawezekana kufanya. Wako ambao wameshakwisha kata tamaa. Leo hii tunarudi pale pale. Kuna watu wanaendaga mbali zaidi kwamba Watanzania wengi ni washamba kusifia wachezaji wa kigeni. Sikiliza, mzao unafanya nini? Leo utamkashifu Clement, utaonekana kichwani punguani. Leo tunamsifia Clement kwa sababu amefanya kitu.
Mko mnamsifia Dube hapa.
Nisikilize, ni wengine sio mimi. Mimi nimehusika kusema mambo ya usahihi kuhusiana na Dube unayemsema. Si ndio? Mimi kwenye ukweli nitakwambia hapo umezingua. Fanya jambo hili. Hivyo tunabeza wachezaji wazawa. Haya, huyu kachukua. Umeona? Yani amechukua bado mnambeza nyenye ambao mmekaa kwenye mic na kuanza kuzalisha mambo mengine ya hovyo. Klabu yake haijakwenda, siku imekwenda kimerudi. Wakati kuna utaratibu mzima wa kufuata maelekezo, mchezaji apelekwi na klabu, anapelekwa na CAF wenyewe. CAF ameambiwa nini? Na TFF majibu kutoka Yanga hakuna. Umekaa kwenye mic unadanganya watu. Ndio haya hapa.
Sawa, shukrani bwana.
Sikiliza. Unaona vizuri? Leo hii huu ndio muda. Mchezaji mzawa akifanya vizuri utasifiwa tu. Mwalimu sikarudi Tanzania afanye, heshima yake itakuja. Uwezi ukapewa heshima kama una kitu. Masikini popote asikilizwi. Huo ndio uhalisia hata kwenye familia. Hata kama kwenye familia bwana mdogo mwenye hela inabidi msubiri ndio mzike.
Shukrani Ambokile.
Wasalimie.